Lakini kumbe haikuwa hivyo. Ila sawa, acha niishi vile unavyotaka.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kuna mlevi mmoja hivi alipita pale na nilipomuona nikaenda nikamuuliza kwamba ameona kitu chochote, lakini akaniambia kwamba hajaona chochote na alikuwa amelewa sana. Da, kweli. Da, basi mimi nashukuru na samahani kwa kukupigia simu usiku, lakini nikutakia usiku mwema. Asante sana. Poa poa.
Baisa, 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 Baisa.
Vipi mwanangu? Poa. Asubuhi mambo ya shule mama eh? Mimi nakwambiaga kila siku mwanangu, unaweka vizuri uniform zako mama eh? Huo unachomekea uniform mwanangu, una uniform zenyewe hujapiga pasi mama. Upo mchafu mchafu mchafu. Eti mama.
Nakwambiaga piga pasi mama eh? Eti Samia wangu wa baadaye huyo. Haya mwanangu, masomo mema eh?
Haya.
Usome sawa?
Haya.
Nakupenda mama eh?
Haya.
Haya, bye mama eh?
Haya, bye mama.
Haya.
Anko, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, naomba lifti.
Umetoka wapi?
Nimetoka shule, naelekea nyumbani.
Na ndo umetoka shule? Na panda twende. Rudisha mguu nyuma. Ah, umefika eh? Ah, bye. Poa, inakuwaje wanangu? Kama kawa? Fresh eh?
Baridi mwanangu.
Haina noma mwanangu. Naona mtaani nini? Haina noma wazee, ngoja tufike mbele hapo.
Baridi pamoja mwanangu. Pamoja. Wasema nini mwanangu? Ah, wa mwanangu sema lile goli lile mwanangu lile. Ah, lile goli kabisa.
Shikamoo.
Na marahaba, ujambo?
Jambo, naomba lifti.
Wewe tena. Unataka lift tena leo? Kwani unaitwa nani wewe?
Naitwa Hawa.
Unaitwa Hawa. Mbona unasoma mbali sana huko?
Mama ndo akunileta.
Ah, najua tunataka lift. Haya, panda twende. Unasoma mbali. Da, mwanangu. Mimi anaendelea rafiki yangu kweli mimi hata sielewi.
Niambie mwanangu.
Yaani da. Huwezi amini mwanangu, mchongo mzima mimi naona kama umeharibika. Kwa sababu yule binti ambaye mimi nilienda kumzika kule kumfukia kama nilivyoelekezwa na mtaalamu. Kila kitu mwanangu yani kila kitu kimeharibika. Yule binti anaamka, mwisho wa siku nimerudi nyumbani nakuta kama nilivyokusimulia kwenye simu, nakuta ile nguo yake ambayo nilimfunika kwa ajili ya kwenda kumfukia naikuta nyumbani. Cha ajabu sasa usiku ule nimeongea naye kwenye simu. Ah. Nataka kulala tu. Maana sikia kama uzauza kama naitwa sijui Baisa, Baisa. Natoka mpaka nje nakuja namuona kwenye mashamba kule, namuona mtu kama kasimama, baadaye mara kanishika bega. Yaani mwanangu mimi naona kabisa kwamba hii njia ambayo nilichagua kupita hii imekuwa njia ngumu sana.
Ah, mwenyewe unavyoniambia hivyo unajua unanitisha, naona kama mwili unasisimka hivi.
Sasa cha ajabu zaidi ni kwamba kuna muda unakuta labda anakuwa kwa mfano kama hapa kuna kama masuala mawili hivi yamenitokea. Alafu cha ajabu ni kwamba yale akinitokea yale masuala naye namuona. Alafu sasa yeye anapotokea pale kuna watu wale wanaokuwa wako pale hawamuoni. Kwa sababu nimeona kabisa kwamba kuna sehemu nilimuona, lakini watu hawachukui ile action kwamba pale pana mtu. Ila mimi namuona kabisa kwamba huyu mtu katokea hapa na mimi nikigeuka nyuma lazima nimuone mwanangu. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwamba kwa nini imekuwa hivi mwanangu. Mbona mimi, kwa nini mimi kila siku? Hivi tutakuja kufanikiwa kweli katika maisha kwamba na sisi tukatoboa labda tukaja kuwa labda watu tofauti? Au ule mtaalamu naye alikuwa sio mtaalamu wa ukweli?
Ila mwanangu, mimi kama ulivyoambiwa na mganga kwamba usionekane na mtu wowote, je, hujavunja masharti? Usije ukawa umevunja masharti ndio maana unaona hali hii kama hii inakuja.
Wakati siku ile namfikia kuna mlevi alipita na alinipigia simu akaniambia, nilimpigia akaniambia unapofanya hicho kitu cha kufikia sikuone mtu, lakini kuna mlevi alipita. Nilipoenda kumuuliza yule mlevi kuna chochote ulichokiona, akasema hajaona chochote.
Lakini ile tabia za walevi si unajua, kumbukumbu zao zinakuaga asubuhi.
Da.
Yaani mwanangu hapa mimi najilaumu sana. Yaani naona kabisa kwamba ile njia ambayo nilichagua kufanya nahisi kama ndio nilikosea.
Sasa wewe mwanangu, walevi unawajua, usiku analewa, kumbukumbu zake asubuhi. Sasa ndo kama hivyo tena yani da.
Halo?
Halo.
Naam.
Halo.
Naam, nakusikia mke wangu. Halo?
Za huko mume wangu?
Za huku salama, sijui huko mnaendeleaje.
Hatujambo mume wangu.
Naam, nakusikia.
Mume wangu, maisha ya huku ni magumu sana. Kama unavyojua hapa nina mtoto, alafu mpaka leo hii sikuelewi.
Mi huku ndo napambana kuhakikisha kwamba hata nikipata kichache niweze kuwatumia, lakini mambo bado hayajakaa sawa.
Kama huko panakushinda mjini, basi urudi tu nyumbani.
Lakini basi nipe muda, nadhani mwezi huu naweza nikawa mambo yakawa sawa na nahisi naweza nikafanikiwa.
Sawa mume wangu, urudi tu. Mwanao pia amekumisi sana. Hebu sikiliza.
Oa, vipi mwanangu?
Mwanangu huyu wife mwanangu. Wife anapiga simu hapa. Sema nini mwanangu? Fresh, ngoja mimi niende ila tutawasiliana.
Haina noma mwanangu mwenyewe, ningekuescort, unajua kuna mission namalizia humu afu niingie hivi juu.
Haina noma mwanangu.
Poa mwanangu.
Poa.
Ehe, tena bora nilivyowakuta. Nyewe wakuwabaka watoto wadogo mmekaa tu hapa kijiweni. Eh? Mmekaa tu kijiweni, sio bi mkubwa vipi?
Sikiliza basi.
Wewe bi mkubwa vipi? Angalia, si tunaweza kumbaka mwanao. Alafu bi mkubwa jao unajua wenyewe, sikilizeni, sikia. Wewe bi mkubwa hizo dharau. Umesikia? Hizo dharau kabisa bi mkubwa.
Oa mwanangu, oa kausha, kausha mwanangu.
Oa sikilizeni.
Oa tu.
Oa bi mkubwa ondoke unajua. Oa bi mkubwa ondoke, uje kuharibiana hapa.
Sikiliza. Kausha mwanangu, poa mwanangu, sikiliza mama.
Inaniuma, mimi ni mzazi, inaniuma.
Kausha basi.
Unaoma unajua jao unasikia?
Ngoja kwanza tuongee naye babu. Kausha bana. Mawa. Sikiliza nikwambie kitu.
Na kusikiliza.
Kuna bodaboda hapa anakuja kila siku anamshusha mwanao hapa kila siku, yani kila siku lazima apite hapa. Hata leo anaweza akapita hapa.
Anapita. Nasemaje, siondoki, namsubiria huyo mwenye bodaboda hapa. Jetri, wewe unashindwa kuja kuniambia? Wewe unashindwa kuja kuniambia kweli?
Kubwa kama nilivyokuambia kuna bodaboda anapita pita sana hapa, yani ndo anamshushaga hapa.
Tulia bi mkubwa, nisikilize. Kama anavyokuambia Anodi. Sawa.
Anamshushaga hapa.
Kuna bodaboda anapitaga hapa anamshusha mwanao hapa.
Anamshusha hapa, yani anapita hata leo anapita hapa.
Sasa sisi hatuelewi, labda
Anapita.
Si hatuelewi ile hapa anapita pita bodaboda ndo anamshusha hapa.
Nasemaje, siondoki, namsubiria huyo mwenye bodaboda hapa.
Oa bodaboda yenyewe yule pale. Oa bodaboda ndo yule pale yule.
Namsubiri hapa.
Yule pale yule bodaboda mwenyewe.
Namsubiri.
Nangu bodaboda wenyewe.
Oa, sikilizeni, oa sikilizeni, tulieni. Unajua ule unataka tumuonyeshe, tulieni.
fresh.
Boda boda.
Kama kaa fresh.
Full.
Kama kaa.
Bali. Oa vipi? Oa wanangu vipi? Oa ndio. Oa ndio. Oa wanangu vipi? Oa, tulieni. Oa, tulia, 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 oa, tulia, tulieni. Oa, apigwe moto. Huyu apigwe moto. Ah, ngoja. Ah, huyu apigwe moto. Tulia, huyu apigwe moto. Huyu apigwe moto.
Kausha mwanangu, kausha. Kausha moto, kausha. Kausha mwanangu, kausha, kausha.
Oa, tulia mwanangu, unazingua. Huyu apigwe moto. Huyu apigwe moto kabisa. Tulia.
Kausha. Tulia. Kausha mwanangu, kwa msarabu kausha.
Tulia, huyu anawaka huyu.
Tulieni, tulieni. Kuna nini? Kuna nini?
Ngoja huyu awake.
Oa, huyu akufa kabisa, anazingua. Anataka mbake mtoto mdogo, huyu anazingua. Huyu akupigwa moto.
Mna uhakika hapo?
Mimi sijambaka mtoto yoyote jamani. Mimi sijambaka mtoto yoyote.
Ah, she, uhakika gani huyu ameshabaka? Ushaambiwa kabaka kabaka.
Kabaka mtoto wa mama yetu tunamjua kabisa.
Sasa wewe ametokea wapi huyu bwana
Nisikilize mimi. Mwanangu mimi kabakwa na nimeambiwa mwenye bodaboda ndio huyu aliyombaka mwanangu.
Haya, mlete mwanangu.
Sawa. Naenda kumfuata huko nyumbani.
Wewe amuite basi aje na usichelewe bi mkubwa vipi?
Wewe chelewa si anawaka huyu. Wewe mwanetu tulia hapo.
Watu kama wapo sio wa kuachwa kabisa.
Huyu atakuwa wawe huyu.
Yaani mtoto mwenyewe ndio yule mwanangu. Unawezaje kumbaka mtoto kama yule? Huyu hawaki mwanangu.
Oh, huyu akuwaka kabisa huyu.
Usiogope mama, sawa? Mamako niko hapa. Niambie mwanangu, huyu ndiye aliyokubaka?
Huyu ndiye aliyenisaidia.
Oa Yuzo, mbona tulieni? Oa Yuzo, unajua bwana, oa tulieni mwanangu. Oa acha noma bwana.